Tumepata bahati pia leo kumtembelea brother wetu ambaye pia ni legend kidogo kwenye muziki wa Bongo Flava. Ameweza kufanya vitu vingi sana na nikaamua sio mbaya leo nimtembelee hapa brother Z Anto. Inakuwaje mzee?
Shukran sana, niambie.
Kama kawa, naona kazi zinaendelea, lakini japokuwa mwendo ambao unakuja nao sasa hivi, kuna wakati fulani naona ulikuja vizuri hivi alafu baadaye ukapotea. Shida nini?
Mambo tu mengi, biashara biashara kidogo, sababu je, sanaa inahitaji muda sana. Sanaa inahitaji muda na niko na mambo mengi kidogo. Kwa hiyo natumia nguvu nyingi kidogo kutoka katika biashara zangu kuingia katika sanaa. Hii kidogo ilikuwa kinanipa changamoto katika masuala ya kubalance muda, lakini nadhani siku zijazo kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Labda watu wengi wanakufahamu Z Anto ni mwanamuziki tu, labda hizo biashara hujawahi kuweka wazi kabisa.
Zipo biashara zinazojulikana, lakini zipo biashara zingine kidogo ziko private. Kwa sababu najua kwa maisha jinsi yalivyo, kuanika kila kitu chenye maendeleo sometimes inakuwa ni sehemu ya fitna. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunavifungia fungia tu hivyo. Yeah.
Labda kwenye muziki, hivi mafanikio ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri unayaonaje kwanza, tukijumlisha na mafanikio yaliyopita, yani kwamba wasanii waliopita zamani?
Mafanikio ni makubwa, mafanikio makubwa. Sasa hivi watu wako maximum, yani game imefunguka kidunia wakati huu, na mafanikio maximum, kipato, brandi za watu zimekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tumefikia nafasi nzuri wakati huu, yeah. Tofauti na mwanzo. Yeah.
Lakini wasanii wa zamani walikuwa wakifanya vizuri bila kiki na nini, lakini sasa hizi mambo yamekuwa mengi sana. Unahisi inaongeza ama inapunguza?
Dunia imebadilika na inazidi kubadilika, na kila kukicha nadhani kutakuja vitu tofauti zaidi. Kwa swala la matukio, kitambo tulikuwa tunategemea ubora wa kazi ndio umtambulishe msanii, lakini sasa hivi kwa sababu wasanii wenyewe hawana sijui nisemeje, hawana nafasi, hawajiamini kwa asilimia nyingi sana, au wengine wanaamini kuwa matukio ni njia rahisi ya kuwafanya waonekane na wasikike. Kwa hiyo wamekuwa wakitumia matukio design kama hizo, ingawa yana faida na athari pia. Kwa hiyo naika 50-50 katika upande wa athari na faida pia. Yeah.
Labda mara mwisho tuliona nyimbo yako ya Sumu Baridi kama sikosei, sio? Umejipangaje tena kuja kivingine? Shabiki zako wamekuwa wana kiu pia.
Nimejipanga vizuri, kazi ninazo kutosha. Maximum ilikuwa ni muda tu kuanza kurelease kazi, ni kitu ambacho kipo hapa, lakini kila kitu kiko sawa. Yeah.
Hapo katikati kulikuwa na story nyingi, bifu hizi hapa na pale pia, tukategemea kuona Z Anto ataandika hata wimbo wa kunyamazisha hizi bifu. Kimya kabisa mzee.
Hamna, unajua ngombe kitu. Vitu vingine unajua ni michezo ya watoto, kwa inabidi ukae tu pembeni mtu mzima uangalie, sawa, kwa huwezi kuongea vitu vingi. Lakini ni utoto tu sometimes naweza nikasema hivyo, kwa sababu vitu vingine viko kibiashara, lakini mambo mengine si ya kibiashara, ni ujinga tu. Kwa hiyo sio kila jambo la design kama hizo unaweza kalizungumzia. Wengine inabidi waache waone athari zitokee tu kwanza, yeah.
Labda kwa upande wako wewe, labda ungepewa nafasi ya kuwasimamia wasanii, kitu gani ambacho ungehakikisha kwa wasanii kisingekuwepo na kitu gani ambacho kingezingatiwa zaidi?
Ni swali gumu. Ni swali gumu kwa sababu wakati huu hata BASATA ambao tayari wana nafasi ya kuwasimamia wasanii na haki zao, bado wenyewe sisi kwa sisi wasanii tunasema wana changamoto kubwa sana na sisi, yani bado hatujakaa nao sawa sawa kwa asilimia 100, kwa sababu kuna mijadala mingi sana ya wasanii ambao ipo sasa hivi kulingana na maamuzi ambao tayari wanayo. Kwa hiyo ukinipachika mfano uniulize sasa hivi kuhusiana na kitu ambacho unaniulizia wakati huu, itakuwa ni jambo gumu kusema nitafanya nini wasanii ama nitakataza kitu ama nitanyosha kitu, jambo gumu kwa sababu mahitaji ni mengi ya wasanii, mahitaji mengi sana ya.
Lakini pia nimeona clip yako ya jana umepost kwenye Instagram ukaandika maneno pale swala la tafsida. Kwa upande wako wewe hii ikoje? Yaani unachukuliaje kwamba wasanii wasitumie tafsida, matusi na nini?
Swala la matusi kulikataza ni sawa sawa, lakini swala la tafsida hii ni biashara nyingine tofauti, kwa sababu tukizungumzia tafsida kiupana, yani mfano wazee wetu wa zamani sawa, walikuwa wanatumia tafsida. Yani maximum muziki ulikuwa na tafsida kabla. Yani kabla serikali hawajajua mpaka wanaojua muziki una tafsida. Na takriban nchi zote tafsida kutumika jambo la kawaida. Sawa, na ukizuia tafsida manake naweza nikasema yani msanii umemnyima uhuru wa kuandika, lakini si hivyo tu peke yake, unamnyima msanii nafasi ya ubunifu, kwa sababu ubunifu mwingi unaletwa na tafsida. Kuna mfano miongoni mwa maneno ambayo yana kick sasa hivi, Utasikia neno bwana kwa Mpalange, kwa Mpalange, sawa. Kwa Mpalange ni kuna sehemu inaitwa hivyo, lakini inamaanisha kitu kingine, watu wanaibeba kwa kumaanisha kitu kingine tofauti, lakini ni sehemu ya ubunifu. Sawa, ni sehemu ya ubunifu. Ni kwa sababu tu hiyo sehemu ina matukio ya design fulani hapo, na ndio maana ikawa na umaarufu. Kwa hiyo sasa watu ukitaja hiyo title, watu wanachukulia bwana kwa kigezo fulani, lakini sio tusi. Sawa. Ama mfano kama Nyegezi. Nyegezi haikuwa ni tusi, lakini ngoma ilipata changamoto nyingi mpaka inaweza kufanya vizuri, ilizuiwa, sio matusi, lakini ametaja sehemu ambayo ni kitongoji ambacho cha watu wanaishi. Sasa ni vitu ambavyo ni hiyo unasema ni sehemu ya ubunifu, si matusi, ila matusi yako wazi na yanajulikana. Sasa mimi binafsi changamoto yangu upande wa BASATA, yani wanapaswa kutenganisha nini tafsida na matusi, kwa sababu matusi yako wazi na yanajulikana. Na matusi ambayo mfano kama sasa hivi wasanii wanachokifanya, wanaelezea vitendo vinavyofanyika nini katika, nisema katika kitanda, naweza nikasema hivyo, ni ile michezo ya ndani ile, wao wanaelezea vitendo vyake. Kwa uwezi kusema wanatumia tafsida. Ikiwa mtu anasema kabisa bwana sijui nitapaka mate, sijui iteleze, sijui napaka mafuta, sijui iteleze, sijui, yaani kuna tafsida gani ambayo iko hapo? Hakuna tafsida. Kwa sasa BASATA wameshindwa kutenganisha tafsida na matusi au kauli chafu. Hii ndio kwenye hapa ndio kwenye dosari hapa. Yep.
Lakini pia wewe kama wewe ukiwa umepewa beat studio ama ukiwa unajiandaa kuandika nyimbo, ni vitu gani ambavyo unazingatia kabla hujaingia kwenye uandishi?
Mimi naangalia point yangu husika, nataka nizungumzie kuhusu nini kwanza. Sawa. Lakini swala la nikishaanza kushika peni au nikishika simu nataka niandike, mara nyingi vitu huwa vinakuja automatically kulingana na vina ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo mara nyingi msanii huwa hanaga nafasi ya kujipanga kwamba nataka nifanye kitu gani, nataka nifanye yaani kitu gani ambacho anakifikiria kwa haraka haraka ni anapoandika ile ngoma, ngoma inahusiana na nini? Vina zangu nataka zikaaje? Story yangu nataka iweje? Basi hivi ndio vitu ambavyo anaviangalia. Sasa ubunifu unakuja pale anapokuwa anafikiria kwa haraka haraka wakati anaandika. Ubunifu unakujaga hapa. Yeah.
Lakini pia tumeona sasa hivi wasanii wamekuwa na mambo mengi sana. Yaani ukimwangalia msanii anakuwa na machawa, bodyguard na nini, lakini kwa upande wa Zedianto na wasanii wa zamani walikuwa hawana kabisa hizi.
Nasema maisha yanabadilika, kwa kuna wakati huenda ikafikia hatua design kama hizo, na kuna aina fulani ya wasanii kwa hapa kwetu kulingana na lifestyle yao wanapaswa kuishi hivyo, kwa sababu tayari tunaona mabifu yamekuwa mengi. Sawa. Wana majina makubwa na majina mazuri, na sometimes katika hali ya kujibrand pia ni nzuri, kwa sababu kwa watu ambao hawafahamu background yetu ya maisha, kwao ni jambo zuri kuona nani, kuweza nini, kuona mazingira yetu jinsi tunavyoishi kama hivi. Kwa kwetu, kwa baadhi ya wasanii hawana hadhi hiyo ya kusema watembee na mabodyguard, kwa sababu hata lifestyle yao huenda ikawa ni ya kawaida mno, hawana sababu ya kulindwa. Lakini wapo wachache wenye sababu hizo, na miongoni mwa sababu hizo pia kulingana na mabifu yaliyopo wakati huu, wako sawa sawa, wana sababu za kulindwa, kwa sababu unaona kuna uchochezi wa kutengenezana mazingira mabaya kwa wasanii nayaona sasa hivi. Kwa hiyo mtu akilindwa anaona iko sawa sawa tu. Yeah.
Lakini pia tuzungumzie swala la machawa hawa. Wamekuwa watu wakijiita machawa na nini, wengine wakivuka mipaka pia. Kwa upande wako unahisi kabisa kwamba chawa ni lazima awepo kwa msanii, lakini pia kwa nini wamekuwa wakielezea maisha yao sana?
Sasa tunaweza kusema hii ni biashara ya watu, unajua. Sitaki kuongelea kwa kina, lakini ni biashara ya watu. Kwa nini nasema biashara ya watu? Kuna watu ambao wananufaika na kuwazungumzia watu. Maximum ndio wamejiajiri kwa mazingira hayo kupitia midomo yao na maneno yao, sawa. Kwa hiyo siwezi kuweka katika nafasi ya yenye utofauti zaidi ya kusema kwamba hawa ni wafanyabiashara, wanatafuta riziki pia katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo tuwape nafasi. Tuwape nafasi kama pengine watu wasanii ambao wanaishi na watu wa design kama hizi, kama wanaona wana manufaa basi waajiri tu design kama hizo, ambavyo maisha jinsi yanavyoenda, wanasaidiana kimaisha, sio jambo baya. Ya, kwa sababu mitandao imeibua biashara nyingi tofauti tofauti. Zamani ilikuwa ukiwa mbea unasutwa ile wenyewe kwamba watu hakika unasutwa, lakini sasa hivi ukiwa mbea ni mfanyabiashara. Kwa sasa kuna utofauti, kwa ni utandawazi tunaweza nikasema hivyo.
Lakini pia tumeona juzi bwana, kumekuwa na mastori mengi kuhusiana na mshikaji wako, lakini pia mdogo wako Harmonize ameweza kupitia changamoto nyingi hapa katikati. Kwa upande wako tukizungumzia hizi changamoto ambazo amepitia hizi za video na nini, huku kuachana na mpenzi wake na nini, kwa upande wako wewe unazungumziaje ile tukio kwanza?
Ni vitu vya kawaida, unajua kwamba kwa wasanii, sijui labda kwa sababu nina experience kubwa sana na masuala ya sanaa, lakini maisha ya sanaa ya maisha ya wasanii na mahusiano imekuwa ni kama masuala ya maigizo wakati huu. Na kwa wasanii wengi imekuwa design kama hizo. Yaani leo utasikia kuna fulani, lakini unajua kabisa bwana mwaka ukatiki hapa wanamalizana sawa. Kesho kutwa utasikia kuna fulani. Yaani ni vitu ambavyo zimekuwa ni drama. Kwa hiyo huu upuzi nadhani tuna kila sababu ya kuachana nao wakati huu, kwa sababu kama ilikuwa ni technique ya kutengeneza biashara au kufanya design kama tayari zinajulikana, ziko wazi. Kwa hiyo yaani kuendelea kuwazoesha mashabiki wa staili kama hii ni kupoteza muda kwa wakati huu, tutafute vitu vingine vya kufanya. Lakini mimi nisichokipenda tu kwa mazingira ya mtu kama Harmonize labda na wasanii wenye ambao katika ile top 5 wakati huu, masuala kutengenezeana uadui au pengine kutaka kuangamizana kabisa zile kimaisha, hii ndio system ambayo ni mbaya katika maisha. Hii ndio system mbaya na ambayo naona kabisa ina uwezo wa kuwapoteza wasanii wengi, kwa sababu unapomtengenezea mwenzio jambo baya, manake ikiwa umemkosa leo, yeye atakutafuta kesho na mawili. Unaweza ukaja katika 18 zake, mwisho wa siku ikawa ni sababu kupotea kwako kabisa uraiani, mkafungishana design kama hizi beef za sampuli hii, kina Rayvanny, Harmonize na watu wote wenye mazingira kama haya, sipendezewi na haya matukio, kwa sababu yatakuja kuharibia maisha kwa siku zijazo. Leo wananufaika nazo kwa sababu ya kupandisha ngoma zao, viewers nini, lakini bado ukiangalia wanania kuharibiana kimaisha. Sasa kama wako serious, nilikuwa napendekeza zaidi waachane na beef, waangalie nani masuala ya biashara zaidi. Kila mtu achukulie 50 zake, waangalie life. Lakini swala la kutengenezeana chuki mpaka kufikia hatua mtu anatamani mwenzie afungwe, huko baadaye huko utakuja kutengeneza historia mbaya sana katika maisha yetu ya sanaa. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba kwa upande wa hawa watu wawili umewashauri, lakini pia tuzungumzie kwa upande wa Rayvanny na Harmonize. Umeonekana ni watu ambao Rayvanny kama anataka bifu kwa Harmonize, japokuwa ile anazunguka sana. Kwa upande wako pia unahisi ni sahihi yani Rayvanny ashindane na Harmonize ambaye ni labda ndugu yake kwa sababu anatoka pale pale Wasafi?
Biashara hainaga undugu. Biashara haina undugu. Na katika mazingira hayo, katika masuala ya kimafanikio, hata brothers wa tumbo moja wana nafasi ya kushindana katika mazingira ya kutafuta mafanikio katika biashara. Sawa, hii nafasi hizi zipo. Sawa, hata mtu na baba yake wakati mwingine watu wanaweza kushindana kwa masuala ya mafanikio, inawezekana. Sawa. Kwa hiyo katika mazingira kama si jambo baya, sio jambo baya, lakini kuingiza beef katika masuala ya kimaisha zaidi tofauti na biashara za sanaa, hii ni jambo baya zaidi. Kwamba leo pengine labda mfano aseme Rayvanny anatamani labda bwana mkubwa Harmonize amuombe, Max hizi kuombea na dua mbaya, muombea dua mbaya bwana Harmonize ateleze, afungwe, apotee kabisa uraiani. Au Harmonize pengine kuchochea, kuna matukio ambayo fulani alikuwa anachochewa. Kwa mfano kuna tukio la nani la huyu msichana nani Paula. Sawa, issue Paula ilivyotokea, unaona kabisa Harmonize nafasi aliyosimama hakustahili. Alipaswa pengine kusimama na yule mtoto wa kike Kajala, kuweza pengine kutaka kumuhendo ili swala liishe kiujamaa, kiundugu. Kama kuna mistake zinafanyika, ilikuwa na nafasi ya watu kukaa wakajadili akaisha. Lakini kalichochea tatizo lililo kubwa zaidi kiasi kwamba kama kungekuwa na hatia upande wa Rayvanny, tayari manake Rayvanny alikuwa anapotea. Na hata kama ingekuwa sababu sio yeye kwa 100%, lakini kusimama kulivalia njuga lile swala, watu wangemwangalia zaidi kwa sababu yeye ni kioo. Sasa mwisho wa siku kuna watu ambao wako mgongoni mwa Rayvanny, sawa, mabosi zake, familia yake na design kama hizo. Vuta picha watu kama hawa leo Rayvanny kashafungwa, kapotea. Alafu anakuja kutokea Harmonize anakuja kuteleza kama inavyokuja kuonekana, sawa. Yaani vuta picha naye anamtengenezea mazingira gani? Mwisho wa siku unaweza kuta Rayvanny umempoteza, huyu Harmonize pia naye anakuja kupotea, lakini kwa sababu ya visasi na bifu ambazo zilizopo. Kwa hatupo katika hatua nzuri. Nadhani hatua nzuri ilikuwa watu ambao wanafanya vizuri kwa wakati huu ni kufocus zaidi katika masoko ya nje, kutengeneza ushindani masoko ya nje, tubebe tuzo nyingi huko, pengine watengeneze majina zaidi nje ya nchi ili wapige hela nyingi zaidi. Hili ndio kwa jambo la kuliangalia. Focus ya yani mtu kama Diamond kwa hatua zake zile za mwanzoni ilikuwa ni focus bora zaidi kuliko focus za wasanii wengine wote kwa sasa hivi kwa Tanzania, kwa sababu alifocus kuweza kujulikana nje, akatumia nguvu, akatumia uwezo wake, akatumia pesa, mwisho wa siku kweli akafanikiwa na akaleta tuzo nyingi.
Hii ndio ilikuwa wasanii wanapaswa kuiangalia, kwamba tukatengeneza ushindani kwa wasanii wa nje ambao tunaona wengi wanatubeba, wanatuzidi katika masuala ya tuzo na kwingineko, na hata thamani ya show sasa hivi. Kwa hiki ilikuwa ndio jambo la kuliangalia, lakini bifu za ndani sometimes hazijengi. Yeah.
Labda tuseme kwamba kwenye swala la bifu na hizi kiki tunaua mziki kwa maana kwamba ukiangalia sasa hivi hakuna msanii yote ambaye anachukua tuzo nje.
Yaani Max anaweza akasema kwa asilimia nyingi iko hivyo. Bifu nyingi za ndani za mastaa wakubwa wakati huu zimekuwa zinadidimiza mziki, zinaua mziki, zinaporomosha maadili pia, lakini pia kwa nafasi kubwa tumejipiga vitanzi wenyewe dhidi ya kufanya vizuri zaidi nje ya nchi. Hii imekuwa jambo baya sana kwetu kwa wakati huu. Yeah.
Lakini pia tuzungumzie kwa Diamond Platnumz baada ya hili tukio kutokea kati ya hawa wawili Harmonize na Rayvanny kugombana, hakujitokeza kusuluhisha. Kwa upande wako wewe ungekuwa kwa mfano Diamond Platnumz, ungehakikisha kitu gani kati ya hawa watu wawili?
Hamna, kaona mbali. Wanda atakuwa ameona mbali kwa sababu vita design kama zile pale huwezi kuingia katika hali pia kulinda nafasi yako, kwa sababu zile bifu ziko wazi. Sawa, na yeye kumcontrol Harmonize wakati huu ni jambo gumu. Labda kitu kikubwa nadhani pia wana wenyewe huwa wana nafasi ya kukaa. Naamini labda huenda alikaa pia na nani na huyu mdogo wake katika hali ya kushauriana naye Rayvanny. Inawezekana ikawa design hizo. Sasa kwa mazingira ya uraiani na tunachokiona, Harmonize, Max tumeona nini Diamond amenyamaza, lakini kunyamaza kwake ni sehemu kubwa sana ya busara, kwa sababu hujui ndani wanashauriana nini na timu yake. Sasa huenda ikawa ni sehemu kubwa ya busara, lakini jambo la kuliangalia mtu kwa mtu kama Diamond ni kuhakikisha, ni Max ni kumtenganisha Rayvanny pamoja na hizi bifu zilizopo wakati huu, angalia maisha zake. Na mtu kama Harmonize anapaswa kufocus zaidi katika malengo yake kuliko kutengenezeana matatizo, kutengenezeana bifu wakati huu. Nadhani hii itamsaidia zaidi kuweza kupanda mara mbili ya.
Lakini pia Harmonize ameweza kuachia nyimbo mpya hii ambayo amemshirikisha Awilo pamoja na H Baba. Kwanza nataka tuzungumzie kwa upande wako kimuziki. Nadhani umesikiliza hii nyimbo. Comment yako ni ipi?
Afanye jambo zuri. Afanye jambo zuri kwa sababu Awilo ni msanii mkubwa pia kidunia. Ameshachukua tuzo nyingi pia na rekodi nzuri. Kumweka katika ramani tena kwa design kama zile pale si jambo bana. Ameshafanya nadhani collab nyingi na mastaa wakubwa. Kwa hiyo nadhani wamewiana. Sasa ile ndio ilikuwa ni focus nzuri kwa mtu kama Harmonize. Tayari kwamba anarudisha watu kwa kumbukumbu, kwa kumwangalia tena Awilo kwa mara nyingine tena tofauti, anajitengenezea nafasi fulani kubwa. Nadhani hata mitandaoni ngoma yake imekuwa anafanya vizuri sana, lakini kwa sababu ya hii mazingira, changamoto ambayo ameiweka sasa hivi ya kumtengeneza mtu ambaye watu walikuwa wamfikirii akamweka katika ramani, jambo zuri, na ndio swala la kuliangalia zaidi. Lakini bifu za kipuuzi hizi anapaswa kuachana nazo yani.
Lakini pia hii nyimbo baada ya kutoka kulikuwa na maneno mengi, watu wengi walimpongeza pia kwa sababu ya hizo sababu ambazo pia umetoa kwamba amemrudisha Awilo. Lakini hii nyimbo imekuwa kwamba ukiangalia YouTube kuna muda unaweza kuangalia inashuka viewers. Jambo ambalo kila mtu amekuwa akijiuliza na baadhi ya watu wamekuwa wakihusianisha na baadhi ya watu wengine kwamba labda wanachezea akaunti ya Harmonize. Kwa upande wako wewe sasa hii unaizungumziaje?
Na ili swala lipo kwa wasanii wengi, sio Harmonize. Ili swala lipo kwa wasanii wengi. Kuna kipindi ambacho nakumbuka nilikuwa nimerelease ngoma ya Nichape kama sikosei. Tulikuwa tunaona sometimes viewers wanakuja wengi wengi, lakini kuna muda fulani ukifika wanapungua. Alafu ilikuwa ile swali ilikuwa inatokea kila ikifika mazingira, alafu kuna muda fulani ilikuwa inafika ikifika jioni jioni 11 12, yani lazima viewers wakatwe. Ikanichanganya sana. Lakini pia kwa sababu nilikuwa nimeona watu wengi wanalalamikia masuala ya viewers kushuka. Nikajaribu, nilimpigia simu Babu Tale hiyo siku. Nikamuuliza, bwana Tale, wewe unafahamu kidogo masuala ya mitandao kwa upana zaidi. Bwana, mimi viewers wangu naona kuna wakati huo wanashuka, wanakatwa, sometimes wanaweza kukata 5,000, 10,000, ili yaani inakuwaje? Akanambia kulingana na situation jinsi ilivyo, mara nyingi huwa hivi vitu unajua hawahesabu watu kamili jinsi viewers wanavyoingia. Inakuwa ni kama system fulani ya nani ya kimtandao, lakini ni kama kuna jamii wanasema kwa mazingira kama ni robot ambazo zina control hizo issue, sawa. Kwa mazingira kama haya sasa, sometime kuna watu wanarudia rudia rudia kuangalia nani mara mbili mbili, mara tatu, mara ngapi. Kwa sasa ile yenyewe ina balance, kwa sababu inahesabu idadi ya watu na inajua nani kaingia mara ngapi, nani kaingia mara ngapi. Kwa hiyo ile ina balance. Kwa ndio maana sometimes unakuta viewers kama wanashuka. Nikaelewa hivyo nikaachana nayo. Kwa hiyo sometimes huwa inatokea design kama hizi, sio kusema labda hujuma mtu kashusha viewers, sidhani. Yeah.
Lakini pia kwa upande wako wewe unaamini kwamba kuna baadhi ambao ya wasanii wanabaniwa kwenye muziki wa Bongo Flava?
Akubania kiaje labda.
Labda kuna fitna za ndani kwamba mtu labda isipigwe nyimbo yake, ama mtu anaweza akapambana tu ili mtu fulani asifike sehemu fulani.
Sasa hivi ninachokuja kukiona kwa haraka haraka, watu waliopata nafasi ya kusimama katika yani kusimama vizuri katika game wamejitengenezea uzio mkubwa sana kutaka kufikiwa kimafanikio. Wamejitengenezea uzio, sawa. Sasa katika mazingira kama haya, msanii ambaye pengine yuko nje na mazingira haya au yuko mbali na watu wa design kama hizi, yani focus yake ili afanye vizuri, maana yake anatakiwa ajiwekeze. Hii ndio jambo kubwa. Kwa hiyo swala sasa hivi la kubaniana hakuna, ila swala unajiwekezaje, kwa sababu sanaa imekuwa na pesa nyingi, wadau wanaamini kwa sanaa inalipa wakati huu. Kwa hiyo sasa kufikia mafanikio kwa urahisi si jambo rahisi kwa design kama hizo, maana wakati huu focus zake zinatakiwa ziwe kubwa zaidi, kwamba unafanyaje ili uhakikishe una hit, unatumia njia gani kimtandao, kwa uwezo wako binafsi, kwa kila kitu, mpaka unahakikisha unatoboa. Hiki ndio kitu cha kuangalia. Ndio maana nadhani matukio hata ya kike yamekuwa ni mengi, kwa sababu watu wanaamini huenda njia hii ni njia rahisi ya kumfanya mtu aweze kufika katika nafasi nzuri. Lakini masuala ya kubaniana sasa hivi siyaoni, hakuna. Issue ni hela yako tu ndio inaongea yani. Basi promotion yako ni hela yako, hivyo tu. Yeah.
Lakini pia hapo umeongea kuhusiana na mafanikio kwamba wasanii waweke mafanikio yao, sio? Tumeona juzi pia Diamond ameweza kuposti pia ana nyumba ambayo amejenga hapo Mbezi, lakini pia kuna video ambayo ilipostiwa na Salam ambaye ni manager wa Diamond. Alafu Diamond akaposti alhamdulillah. Watu wakagusanisha akasema kwamba inaweza kuwa amenunua ndege, na baadhi ya watu wa karibu wa Diamond wakathibitisha kwamba amenunua ndege, lakini tukamwona H Baba ambaye ni naweza kusema cha wa Harmonize akasema kwamba Diamond ana uwezo wa kununua ndege. Kwa upande wako wewe hii
Yeah, hakuna ambacho kinashindikana chini ya jua, kwa sababu takiwa julikane kwani kununua ndege kiasi gani, sawa. Ni vitu ambavyo vinawezekanika, watu wanafanya kazi, pesa zinaingia, kwa uwezekano mtu kununua ndege upo, kwa sababu hivi vitu vyote vinanunulika kwa pesa, sawa. Na ukiangalia mfano mzunguko wa pesa kama aliokuwa nao mtu kama Diamond wakati huu, kwa makampuni, kwa viewers, kwa nini, kwa mzunguko wake wote ana nafasi hiyo, hata kama asilipe cash, lakini nafasi hiyo anayo, sawa. Kwa hiyo yani mimi sijaona jambo la ajabu, sijaona jambo la ajabu kwa sababu mimi kuna mwaka ni mwaka huu kuna bosi wangu yani mfanyabiashara nani wa magari, sawa. Kuna post yake moja alikuwa ameposti kuna ndege fulani ndogo ilikuwa inauzwa, sawa, na wala haikuwa pesa nyingi kiasi kwamba yani kama ningekuwa yani labda ni pengine niko vizuri kwa asilimia 100 kwa sababu naweza kaichukua, sawa. Alafu mwisho siku akashangaa jamaa kanunua ndege, kwamba sio hivi vitu sio kwamba ni ghali sana kwa kiasi hiko kwa wakati mwingine, hapana, ni pesa hizi ambazo tunazitafuta za kila siku, pengine milioni mia kadhaa mia kadhaa, maisha yanaenda, kwa vitu ambavyo vinawezekanika. Kwa hiyo kununua ndege si jambo la ajabu kwa msanii, sio jambo la ajabu, yeah.
unaweza kusema kwamba sanaa yetu imefika sehemu nzuri kwamba wasanii wanaweza kumiliki vitu kama hivyo, sio?
Inawezekana kwa asilimia nyingi, inawezekana, yeah.
Lakini pia tuzungumzie swala la muziki. Tumeona wasanii wengi sasa hivi wa bongo movie wanahama kwenye bongo movie, wanaanza kuimba. Hii kwa upande wako inaleta picha gani?
Ni sehemu ya sanaa na wanajaribu pia nani bahati yao ya Mungu mengi huwezi jua. Na hivi vitu pia tunaviona hata kwa wenzetu pia, kuna watu wana pengine ni wasanii wa hip hop, wasanii wa R&B design kama hizo wanaingia katika movie. Na wa movie pia sometime tunawaona wengine wanajaribu jaribu design kama hizo, ingawa talent ya kuimba nadhani talent ngumu sana kuliko hata ya kuigiza, kwa sababu kuigiza ni uhalisia tu wa maisha ya kawaida, lakini kuimba sasa hiyo ni focus nyingine. Kwa hiyo sasa ni jambo gumu kidogo kwa mtu asiyekuwa na talent na akasema anataka kujaribu, lakini wapo waliojaribu wakafanikiwa pia. Mtu kama Shilole hana uwezo mkubwa sana wa kuimba, sawa, hana uwezo mkubwa sana lakini ni fighter, amejaribu, hakutaka kuona aibu katika kutafuta mafanikio hayo upande wa sanaa, na mwisho wa siku akatoboa kweli. Lakini ukimsikiza anavyo.